Nitaomba Mheshimiwa Spika uridhie na waheshimiwa wabunge niwaombe waridhie nisipitie kamoja kamoja kwa sababu ndo tunaendelea kukamilisha waraka huo. Tumepokea maoni yenu na niwaahidi kwamba tutakuja na hatua za kikodi ambazo ni rafiki kwa sekta binafsi, kwa sababu huo ndo mwelekeo wa nchi yetu na ndo mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wa kutengeneza sheria za kodi ambazo ni rafiki kwa sekta binafsi na ni rafiki kwa uwekezaji, rafiki kwa mazingira ya biashara, ili kuweza kutengeneza ajira na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja pamoja na uchumi wa taifa. Liliongelewa kwa sauti kubwa swala la Kariakoo na lenyewe tumelizingatia, tumepokea na yenyewe tutakapokuja kwenye mjadala tutakuwa tumezingatia maoni yote ambayo waheshimiwa wabunge wameyasema. Nikienda kwenye masuala mahususi yaliyoongelewa, jambo moja ambalo limeongelewa Mheshimiwa Spika lilikuwa la ETS, yale masuala ya electronic tax stamp. Mheshimiwa Spika, jambo hili utakumbuka lina maelekezo ya Bunge. Katika kipindi kilichopita mwaka moja ama miwili, Bunge lilielekeza, waheshimiwa wabunge kwa kauli moja walielekeza kwamba serikali iangalie upya jambo hili kwa sababu bei zinazotolewa na mtoa huduma ni kubwa. Serikali ilichukua hatua kwa kutangaza ili jambo hili lifuate taratibu za international tendering ili kuweza kualika wadau wengi wanaofanya kazi hiyo, tukiwa tunashirikiana na sekta binafsi kuweza kupata mdau ambaye ataweza kutoa huduma hiyo kwa bei nafuu. Mchakato uliendelea, na wakati mchakato unaendelea nilisikia kauli moja anasema mbona akapewa sasa yule aliyekuwepo. Kwa sababu utaratibu wake unachukua takriban miezi 6 na kuendelea, tuliona lazima utaratibu wa makusanyo uendelee katika kipindi hicho ambacho ni cha mpito, ambacho kilikuwa cha mwaka mmoja. Kwa utaratibu umeenda mpaka mwisho, Mheshimiwa Spika, na nitaomba waheshimiwa wabunge kwa umasusi wa jambo hili katika hatua fulani hivi waridhie kwamba tutalielezea kwa kina katika ngazi ya kamati na kamati inawakilisha bunge, lakini wapokee maelezo ninayoyatoa. Tulipofika katika hatua ya kufanya uchambuzi, uchambuzi ukafanyika mpaka mwisho, na timu iliyokuwa inafanya uchambuzi ilikuwa imekusanya wazoefu wa taratibu hizi za kimanunuzi kutoka taasisi zetu zote muhimu tunazozifahamu, zote za vyombo pamoja na zile ambazo ni za kimanunuzi. Lakini mwisho wa siku taarifa ile ya mwisho ilionyesha kwamba bei zilizokuja hazitofautiani sana na zile zilizokuwepo, na wahusika ambao wameenda kwenye hatua hizo wanaelekea kwenye utaratibu ule ambao bei ziko zile zile ambazo zilikuwa zimeamsha hisia hizi za wabunge na kuleta hoja ya kutaka tupate mtoa huduma mpya. Sasa ilivyofika mpaka mwisho pale, sifa zile zilizokuwa zinatakiwa zilionekana hazijafuzu, kwa sababu kile kilichokuwa kinatafutwa kuanzia maoni ambayo yalitolewa na wabunge ya bei hayakuwa yametimia. Kwa hiyo kile ambacho kimefikia kwa hatua hii ilikuwa ni mchakato ule ufanyike upya, na mchakato wenyewe unafanyika kwa hatua zote, ikiwepo ya window shopping, ikiwepo ya national shopping. Kwa hiyo timu mbalimbali zimeenda katika maeneo ambako wanaweza wakapata teknolojia mpya, teknolojia rafiki, teknolojia ambayo ina gharama nafuu, lakini pia ikizingatia uwezekano wa kuihamishia teknolojia hiyo katika mamlaka zetu za usimamizi, ili eti mwisho wa siku jambo hili liweze kufanywa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo ombi langu kwa waheshimiwa wabunge, kama kuna mbunge ambaye ana mtu ama kampuni ama taasisi ama teknolojia ama anajua mahali ambako teknolojia hiyo tunaweza tukaipata ambayo inaweza ikatoa huduma hiyo hata kwa nusu ya ile ambayo ipo, nimkaribishe aje ofisini aonane na mamlaka yetu inayosimamia jambo hilo, Mamlaka ya Mapato Tanzania, halafu aweze kuunganisha timu ile inayofanya hiyo shopping pamoja na mamlaka pamoja na hiyo taasisi ambayo inaweza ikatoa huduma hiyo, ili tuweze kukamilisha mchakato huo kwa ufanisi na tuweze kupata kile ambacho sekta binafsi yetu itanufaika na Watanzania watanufaika, lakini na serikali iweze kupata kodi katika gharama ambazo zinahimilika. Kwa hiyo jambo hilo liko hatua hiyo, na tunaamini si muda mrefu sana tutaenda kwenye hatua ya mwisho na tutaendelea kulitolea taarifa hili katika jambo hili katika kamati ya bunge pamoja na bunge lenyewe. Mheshimiwa Spika, nikihamia katika hoja ya pili ambayo ni mahususi, ni jambo lile la kiwanda cha Twiga. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni jambo nyeti sana. Moja, sisi kama serikali tuna interest kubwa sana kwenye jambo hilo.
Kwa sababu kati ya wale wawekezaji kwenye kiwanda hiki ambacho tunakiongelea, asilimia takriban 68 ni hawa ndugu zetu wa Afrisam, lakini asilimia zinazosalia mnajua kwamba upo mkono wa serikali kupitia mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, ambalo ni jambo nyeti sana kwetu sisi kama serikali. Kwa maana hiyo, niwahakikishie wabunge, serikali inapeleka macho yake yote mawili kuhakikisha kwamba jambo hili halifi bali linaendelea. Na hiyo ndio ambayo imekuwa concern ya wabunge kwamba labda kiwanda hiki kinaweza ikafanyika janja janja kwamba kikanunuliwa afu ikafungwa. Hakiwezi kufungwa kwa sababu kimebeba maslahi ya nchi, kimebeba maslahi ya serikali na kimebeba maslahi ya Watanzania. Hakiwezi kikafungwa. Mbali na habari ya ajira, lakini ile tu yenyewe kwamba kwenye umiliki tuna taasisi zetu ambazo zina mkono mle, hatuwezi tukaruhusu kikafa, na hatuwezi tukaruhusu wale watakaofanya merging wakakipeleka kwenye kufa, hilo halitatokea. Lakini la pili, tukiacha utaratibu ukaendelea hivi ilivyo sasa, mwisho wa siku serikali itaenda kubeba mzigo ule wote, kwa sababu nimewatajia aina ya wamiliki walioko mle. Kiwanda hiki kikifa, maana yake wale watu hawawezi wakapata hiyo hasara. Hii hasara itahamishiwa serikalini. Kwa maana hiyo, kwa hali walionayo ya sasa hivi, kwa takribani cash flow zao ziko negative zaidi ya bilioni 11 hivi tunavyoongea, hawawezi wakastahimili kuendelea wao wenyewe tena. Ukienda kwenye upande wa madeni, wana deni kubwa ambalo linazidi bilioni 203. Mnaweza mkaona kwamba hata wa kuwafufua tu wanatakiwa awe na maso kweli kweli. Wana 203 deni na wana overdraft ya zaidi ya bilioni 19. Wanapumulia mashine hao walipo hapo, wanahitaji wa kuwainua mwenyewe awe very strong. Sasa taratibu hizo, Mheshimiwa Spika, zimeshafanyika, zimeenda hatua nyingi. Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaelezea vizuri masuala ya kisheria. Mimi naomba waheshimiwa wabunge muiamini kamati yenu, serikali tutaenda kuelezea kwa kina, na niwaombe tusije tukalipazia sauti sana hili jambo, kwa sababu ukiondoa uwekezaji huu peke yake, masuala ya kiuwekezaji ni very sensitive. Hizi back and forth tunaweza tukashughulika na mwekezaji mmoja lakini tukakimbiza wengine 50 kwa sababu tu ya back and forth ambazo tunazifanya. Ni vizuri tukaenda kwenye hatua kama nchi tukaendelea kupunguza yale ambayo kwenye rating tunakuwa rated chini kwa kuchelewesha uwekezaji na kuwa na milolongo mingi ambayo ina mikono mingi kwenye taratibu ambazo zinahitaji jambo liishe alafu tuweze kuendelea na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema na nimeshaona kengele ya pili imeshagongwa, niwaombe waheshimiwa wabunge waiamini serikali, lakini pia waiamini wizara, lakini pia waiamini kamati.
Asante sana.
Tutaenda kutoa maelezo ya kina kamati ya bajeti na tutatoa maelezo ya kina kwenye kamati ya viwanda na biashara kwa niaba ya bunge zima ili tuweze kuelewana. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha.
Asante sana.